Luffa.
Ha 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 ha. Introducing to you OMG Rap.
Kwenye game ningetoka zamani, wangejua miflani, ila sema nyumbani walikaza kabla wajajua mitani. Mike nilitamani like niko
Vijana inabidi tujitambue, kujitambua kwa maana ya kujua nini cha kufanya, alafu tujaribu kuitumia mitandao vizuri kwa njia ya positive, njia ya kujenga, kwa sababu watu wengi mitandao maybe kwa mimi labda kwa tafsiri yangu naona wanaitumia vibaya, kwa sababu mtandaoni sasa hivi kuna information nyingi, taarifa nyingi ambazo zinakufikia wewe kwa haraka zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu wewe ukiweka bando pale ni uamuzi ni wako ufuatilie kitu gani.
Yeah. Mm.
Ukitaka kujifunza kitu ambacho hujui, ni rahisi sana kupata taarifa sahihi au sio sahihi mtandaoni, kwa sababu mtandao nao sio kwamba uko sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna taarifa ambazo unatakiwa uende deep ufuatilie ni sahihi, ambazo unakuwa una ushahidi nazo. Kwa hiyo tutumie mitandao vizuri sana kwa kujifunza, sio kwa mambo mengine.
Okay.
Kwa kujifunza ni kutaka kujua kitu fulani, unajua fanya research mwenyewe. Pia iruhusu akili yako wewe kutamani kuwa mtu tofauti, unajua kufanya kazi sana, unajua huyo mtu anayetaka kuwa producer.
Mm. Yeah.
Sababu sometime wazazi sisi wenyewe tunawa disappoint kutokana na, unajua mzazi anatamani kukuona unafanya kitu ambacho ni positive, lakini kwa mazingira ya ujana na mziki ukiingia kichwa kichwa, kuna mazingira mengine ambayo sio mazuri. Unatakiwa ujitambue kwanza wewe mwenyewe nini unataka, na mzazi aone mwenyewe, sio wewe ni mtu unakuwa ni mlevi, je, afu unamwambia unafanya, hawezi kukuelewa kwa sababu anaona akikupa kitu fulani trust inatoka.
Okay. Okay.
Unajua kwamba huyu hata nikimpa hela huyu hata, unajua. Kwa hiyo wenyewe vijana tujitahidi sana kwenda sawa na watu ambao wanatusupport na wazazi wetu, ili wao pia wawe wanasupport baada ya kuona kweli huyu mtu anahangaikia hichi kitu. Unajua mzazi hawezi kutrust wewe kama wewe mwenyewe hujatrust unataka. Sio producer tu, kuna vitu vingi kwenye sanaa. Msanii anaweza kawa mjenzi, akawa nani.
Yeah.
Unajua hiyo producer naye ni kazi pia kama kazi zingine ambazo zinaingiza kipato kwa mtu na kinasaidia familia.
Ndio. Sawa.
Sababu sasa hivi muziki ni biashara. Tumeshatoka kwenye system za analog za zamani, sasa hivi tuko digital. So kila kitu kinafanyika digital. So lazima eti wewe umproduce mtu. Unaweza ukawa na produce beat zako, una produce online, watu wana stream, wanasikiliza. Kama mtu alipenda beat, amependa beat yako, anakucheck kwenye email, mnakubaliana, yeah, mnafanya kazi, mnafanya biashara.
What? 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 Yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, go, nigga. Come on, go, nigga. Come on, go, nigga. Come on, go, nigga. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah.